Ili kurahisisha huduma ya afya kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, hospitali ya Aga Khan kwa ushirikiano na Umoja wa Bara Ulaya imetoa vifaa vya teknolojia ya kisasa vitakavyosaidia katika utoaji wa huduma.
Leo tuna furaha kubwa kupata wenzetu kutoka private sector, Aga Khan Hospital, kutokana na grupu ya Aga Khan Development Network na Aga Khan Foundation, leo kuja kutuletea donations ambao zimepita through donation ya European Union, na tumepata vitu aina mbili. Ya kwanza ni IT equipments au ni vitu vifaa vya kiteknolojia ambao watatuwekea katika hospitali mbili na center moja yetu ya hapa kwenye headquarters yetu. Vifaa hivi ni TV, ni vifaa vya kuleta mazoom, manake connection ya kwetu na kuzungumza na nje ma University ya Aga Khan na even in the world. Na hizi hospitali ni zile ambazo tunaweka kutibu wagonjwa wa COVID, so tunaita isolation centers. So moja ni Chuda Hospital, moja ni Port Reitz Hospital na moja ni Mvita, lakini Mvita kwa sasa tumesema bado haijaanza, tutaweka mahali ambako kila mtu aweza kuja akasikiza hiyo.
Vifaa hivyo vitasaidia wahudumu katika utoaji wa huduma bora hasa kwa wagonjwa walio na virusi vya korona au wanaoonyesha dalili za kuathirika.
Donation ya pili ni PPEs, ni zile nguo ambazo madaktari wanavaa ili wanajikinga kutoka ugonjwa wa corona, wa COVID. Na pia tumeletewa manake kutoka manguo, ma masks, ma goggles, vyote yani kutoka kichwa mpaka miguu, na hizi pia zimegharimu milioni 2.2. So 2.2 million kwa PPEs na 2.4 million kwa hizi electronics ambazo ziko hapa. Na tunataka kusema kuwa hii si mara ya kwanza sisi kuwa tunafanya kazi na Aga Khan Hospital. Na sisi mwito wetu katika Department of Health au katika serikali ni kuwa sio peke yetu tufanye kazi, tunafanya kazi na private hospitals wenzetu. Maanake ukiangalia mahospitali yote, whether private or public, tuna lengo moja. Sisi lengo letu ni kuangalia wananchi wa Mombasa wapate huduma ya afya bora.
Kwa upande wake, Daktari Sultan Shaman, ushirika ndio chanzo pekee cha mafanikio katika kila jambo.
Kwa hivyo hivi kufanya hivi kazi pamoja ndio mwazimio wetu, na His Highness, this is his vision that we should not operate on our own. We have to operate within the communities that we serve together. Na pamoja ndio tuna nguvu. Sisi kama tuna expertise, it doesn't mean anything if we don't share it with the county. Daktari tayari ashazungumza habari ya cath lab. Cardiology tulianza, lakini wao sisi tukawashika wao mkono, wao wako na sisi. Na sasa inshallah we want to roll out our quality initiatives also. And they have already started. I think it's one of the best counties in Kenya in terms of quality. And we are here to give them that support.
Aidha, madaktari na wahudumu wengine wa afya watapokea mafunzo ya njia mpya ya kutibu wagonjwa kupitia ushirika huo.
Pia kuna apps ambaye kwa mfano kuna moja ambayo ina deal na mambo ya PPE. Hii app itafundisha wahudumu wa afya venye kutumia PPEs. Kuna PPEs aina mingi sana, na mara mingi unapata kwa sababu hatuelewi venye zinatumika, unapata use venye inavalishwa na venye inakuwa disposed haifanyiki vizuri. Na pia tuko na mobile app ingine ambayo inaitwa Corona Check. Hii kuna kitu inaitwa artificial intelligence ambayo inakusaidia kufanya self assessment. Unajua mara mingi tangu COVID ianze watu waelewi, saa zingine unapata uko na homa, mtu anahisi kwamba ni kama ako na corona. So what the app does, inakupeleka through self assessment na mwisho itakwambia kama unahitaji kwenda ufanyiwe test ya COVID ama tu uko sawa.
This is the grant for year one. Year two, possibly by March, April, we shall be giving another bunch of similar equipment, depending with the need for the county. So what we do is we'll be visiting the counties again to discuss the need as at the time that we'll be coming to give the donations. If maybe they only need the examination gloves, then we'll buy examination gloves only. As you can see, for Mombasa, we have bought quite a number of assorted items. For Kilifi and Kwale, their need was specific. It's examination gloves and the surgical mask. But for Mombasa, their need also is different. So next year, we'll be coming again to ask, to check the need, to assess the need of the health workers within the county and buy the PPEs that they require.
Shughuli ya kutia saini imeendelea kuthibitisha kupokelewa kwa vifaa hivyo. Bright Mwandodo, Pwani TV.